Si jambo geni sana wala si ishu ya kustusha kivile pindi tutakaposikia taarifa hii, lakini kwa namna moja ama nyingine katika ulimwengu wa burudani limetushtua sana kwa sababu si hali ya kawaida. Ni muda mwingi ambapo watu tumesikia rumors mbalimbali zikizungumziwa kuhusiana na upande huu ambao si rafiki sana katika maisha ya kiroho, lakini katika tamaduni za Kitanzania inaonekana ni jambo la ajabu sana. Kusikia neno Freemason siku hizi ni jambo la kawaida sana, lakini mambo yake tunasimuliwa kwamba ni ya kutisha na si rafiki kwa binadamu. Unapoona kijana mdogo mbichi kabisa mwenye nguvu ya kufanya kazi na kujiletea maendeleo anapohusishwa na imani za namna hii, lazima mwili usisimke, lazima mwili ushtuke, lazima nafsi iumie na kuhuzunika kabisa. Ni muda sasa tangu kumekuwa na dalili, tangu kumekuwa na stories zinazomhusisha msanii nguli na nyota nchini Tanzania kuhusiana na ulimwengu huu. Hajawahi kukanusha hadharani zaidi ya kusema nguvu yake ya kufanya kazi ndio inamfanya awe pale. Sasa mara baada ya Harmonize kuanika mambo mengi sana kuhusiana na Diamond Platnumz, imeibuka tetesi mbaya zaidi, huku wengi wakitabiri mwisho mbaya wa Diamond Platnumz kutokana na kwamba wakimuhusisha na ajenda ya nguvu ya Masonic, jambo ambalo si rafiki sana katika muziki wetu. Sasa leo kuna kitu amechokionyesha ambacho kimekuja kuwapa watu na connect dots moja kwa moja kwamba huenda ikawa ni sehemu ya jamii hiyo. Ni kitu gani hicho ambacho amekionyesha leo Diamond Platnumz, na kwa nini kishtue watu wengi sana, na kwa nini wengine waende mbali na kutabiri mwisho mbaya wa Diamond Platnumz kisa Freemason? Ni kwa nini? Ungana nami sambamba katika hii video fupi sana, lakini jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Bonyeza maandishi mekundu upande wako wa kulia yaliyoandikwa subscribe, kisha itakujia alama ya kengele, iguse mara moja hiyo, then kabonyeze sehemu ilipoandikwa all notification. Hapo utakuwa mjanja wa kwanza kabisa kuungana nasi katika kila video punde tu tunapoweka hewani. Ni muda mrefu sana msanii wa kizazi kipya Diamond Platnumz na wengine wengi wamekuwa wakihusishwa na imani za kishirikina, madawa na ishuka hizo hapo. Lakini kubwa zaidi ni juu ya imani ya Freemason. Wengi wanaunganisha dots kulingana na signs ambazo wanazionyesha, namna vidole wanavyoviweka na ishu nyingi kama hizo ambazo hakuna yeyote ambaye amewahi kuthibitisha kwamba fulani yupo katika imani hiyo, ama wao wenyewe hawajawahi kuthibitisha jambo hilo. Leo Diamond Platnumz ameendelea kuonyesha jeuri ya fedha kwa kumwaga mamilioni ya pesa kwa ajili tu ya vidani vya mkononi, lakini pamoja na vidole vyake. Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram amethibitisha hilo leo kwamba pete hizo zenye thamani ya dola ya Kimarekani milioni 100 ambao ni sawa na dola za Kimarekani 100,000 ambao sawa na shilingi za Kitanzania milioni 400, 230, huku pia bracelet yake ya mkononi ikiwa ni zaidi ya dola za Kimarekani 177,000 ikiwa na Tanzanian shilling milioni 407 ambayo jumla inagharimu milioni 600 ambayo imewekwa mkononi tu. Huku wengine wakisema hili ni jibu tosha kwamba ile milioni 600 ambayo Harmonize anadai aliilipa kwa Harmonize, kwa Diamond Platnumz imeishia katika mkono wake tu, haikuwa pesa yoyote. Na hii ni jibu zuri kabisa kwamba analalamika sana kwamba ni pesa ndefu ambayo amemlipa na hiyo pesa imeisha, saizi ana stress za kuvuta unga, lakini amekuja kumdhihirishia kwamba ile milioni 600 uliyoilipa wewe imeishia kwenye mkono mmoja tu. Diamond Platnumz ameendelea kutrend na kusumbua sana, lakini kwa picha ambazo anapiga akiwa gizani, bracelet yake, lakini necklace, saa na baadhi ya mikufu ambayo huwa anaivaa, wengi wameashiria imani hizo. Lakini amekuwa na vipete mbali na hii pete ambayo inaonyesha saizi zimekuwa nyingi tano, kuvisha vidole vyote zimeandikwa Simba. Ana pete nyingine ambazo huwa anavaa mafuvu kabisa ya wafu. Jambo hili ni saini mojawapo ambayo wengi wanahisi na wanahofia kabisa kwamba anaweza kawa katika ulimwengu ule wa Masonic.
Sasa mara nyingi mwisho wa watu ambao wanajiunga katika mtandao huu hauwi mzuri sana, licha ya kupata umaarufu, nguvu kubwa na kujulikana duniani, lakini bado mwisho wao unakuwa si mzuri sana. Kwa mfano, alihusishwa Michael Jackson ambaye mwisho wake pia haukuwa mzuri. Alifariki kipindi ambacho yupo katika peak na ulimwengu bado unamhitaji. Vifo vya wasanii wakubwa duniani, vifo vya manguli wa muziki duniani, vingi vinahusishwa na imani hizi. Kesi zisizoisha, changamoto anazozipitia T.I., Snoop Dogg pamoja na Wiz Khalifa bado anazihusisha na imani hizi hizi, kwamba ni miongoni mwa watu ambao wameisaliti Masonic, then wanafuatiliwa kwa kiwango kikubwa zaidi. Bahati nzuri ama mbaya ni kwamba hakuna yeyote ambaye amewahi kwenda na akathibitisha uzuri wa huko ama ubaya wa huko, isipokuwa watu kila siku wanatamani na kuuliza kwamba ni namna gani wanaweza akajiunga na ulimwengu huu. Ikumbukwe kwamba miongoni mwa vitu vichafu ambavyo Harmonize aliviweka wazi juu ya Diamond Platnumz, mojawapo ni kutumia ngada, kitu ambacho hata Mange Kimambi alishawahi kuzungumza miaka mingi nyuma. Kuhusu imani, kila mtu ana imani yake, lakini ikumbukwe kwamba Waislamu ambao ni ndugu kabisa wa Diamond Platnumz waliwahi kukataa baadhi, siwezi nikajumlisha wote, kwamba hawamtambui kwenye imani yao kwa sababu yuko nje ya imani yao. Lakini hii si kwa upande huo tu, bali imani nyingi huwa haziamini katika mambo haya, kwa sababu haya yote ni imani mbili tofauti, kamwe haziwezi kuwa sambamba. Ikumbukwe kwamba umaarufu wa Diamond Platnumz haujaja leo tu. Hivyo basi, pindi anapozungumziwa na kutabiriwa mwisho mbaya kutokana na Masonic, pia tujikumbushe kwamba ni miongoni mwa vijana waliopambana kukuza karia yake mpaka kufikia hapa walipo. Ukisoma comments ambazo zimeandikwa chini ya post ya Diamond Platnumz ambayo amesema ametumia milioni 600 kwa ajili ya mikufu, I mean kwa ajili ya bracelet pamoja na pete peke yake, comments nyingi zimekuwa ni changamoto. Wengine wanasema Diamond Platnumz ana laana ya baba yake kwa sababu amemwacha mzee Abdul akiteseka, maisha si rafiki, alafu anajisifia na kujitapa kwamba ametumia milioni 600 kwa ajili ya mkono wake mmoja tu. Lakini wengine wameenda mbali sana kwamba hatutishwi wala hatuogopi kwa chochote ulichokiandika hapo, kwa sababu tunajua mwanzo wa mipato yako ni si rafiki. Kwa mfano, huyu hapa anaitwa Madenge Kivuruge. Yeye anasema Diamond Platnumz umetuchosha. Tunafahamu fika juu ya imani yako na namna ambavyo unatengeneza pesa. Hatuogopi tena wala hatushtuki kuona pete zako, kwa sababu tumeshajua ni mtu wa namna hiyo. Sisi tutaendelea kusapoti mziki wako, lakini kwenye imani yako baki nayo mwenyewe. Kuna huyu mwingine anasema laana za wazazi huwa si nzuri, mwisho wako ni mbaya sana Diamond Platnumz. Lakini mwingine amesema hongera Simba, hii inaonyesha ni namna gani una kiburi ya pesa, wale wala bangi sidhani kama watakukuta. Mwingine anasema naona umenyamaza, saizi unajibu kwa vitendo tu, achana na wala bangi, hawana logic, wanataka kiki ziwabebe. Kuna comments nyingi sana huku wengine, najua Diamond Platnumz ni miongoni mwa watu wenye wafuasi wengi sana, hivyo kuna watu wengi wanaomtetea na wengi ambao wanamuunga mkono. So wewe kama mdau wa Hatua TV, hatuhukumu imani ya mtu yeyote, maana huenda wao wanaamini Mungu yupo katika imani hiyo. Lakini je, unahisi ni sahihi sana? Na je, unadhani ni kweli yupo katika imani hiyo? Hajawahi kuthibitisha sehemu yoyote na hatuwezi kumhukumu. Kwa nini watu wanamtabiria mwisho mbaya sana? Dondosha comment yako hapo nasi tutajibu kila comment utakayoiacha. Lakini jambo la msingi, usisahau kushare na ndugu, jamaa na rafiki. Lakini pia kama una elimu kiundani zaidi kuhusu imani ya Freemason, tuandikie hapo chini na sitaamini itakuwa ni faida kwa watu wengine ambao huenda hawafahamu kiundani ni kwa namna gani hii nguvu inafanya kazi na inaendelea zaidi. Mpaka muda na wakati mwingine unapokutana hapa hapa Hatua TV, nikutakia ufuatiliaji na wanachama mwema wa Hatua TV. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kumbuka, Hatua TV with you everywhere, tuko nawe popote pale ulipo na tunajali na kuthamini hitaji lako. Nini unapenda tuzungumzie? Pia dondosha comment yako hapo nasi tutapita nayo. Asante na kwa heri kwa muda. Chao.